Hii ni Mkombozi TV, tunasema ni jukwaa la wainjilisti. Kazi yetu kubwa sisi ni kupita mtaa kwa mtaa, lengo letu ni kuwatafuta Wakristo wenzetu ili tuweze kuwauliza maswali yanayohusiana na imani yetu. Na hapa nimekutana na rafiki yangu hapa, yupo kwenye biashara zake, yupo kwenye mishemishe zake, lakini nitamuuliza majina. Nikishamuuliza majina atanambia pia yeye ni dini gani, na kama ni Mkristo basi tutamuuliza maswali yetu yanayohusiana na Ukristo. Mr. karibu sana. Aha, bwana, kwanza nataka ujitambulishe. Ukishajitambulisha useme kama wewe ni Mkristo na kama ni Mkristo wa dhehebu gani, sawa?
Ndio.
Ah, karibu sana, jitambulishe.
Kwa majina anaitwa Godfrey Anthony Mkupa.
Godfrey
Naitwa Godfrey Anthony Mkupa.
Mkupa.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga.
Mzaliwa wa Sumbawanga.
Mimi pia ni Mkristo wa dini la RC.
Alasiri Roman Catholic.
Catholic. Yeah, Roman Catholic.
Yes. Sawa sawa.
Yeah, ndio hapo ndo dini langu.
Na unaendaenda kanisani?
Yeah, naenda kanisani ingawa sio kwa mara nyingi sana kulingana na shughuli zangu.
Okay. Okay. Na vipi sisi Wakristo wote duniani tunaongozwa na kitabu kinachoitwa Biblia. Je, unasomaga Biblia?
Yeah, nimejitahidi kwa namna fulani.
Tumeziba njia. Aha. Unajitahidi. Sawa. Sasa sisi bwana hapa sisi tunapita na tunauliza kama tukigundua wewe ni Mkristo tunakuuliza maswali yetu tu matatu, sawa? Na hayo maswali lengo letu kubwa ni kuhamasisha Wakristo wenzetu na kuwahimiza yani wasichoke katika kujifunza au kusoma neno la Mungu, yani Biblia.
Sawa.
Na sisi huwa tuangalie huyu anasali dhehebu gani, kwa sababu Biblia inatuongoza Wakristo wote, si ndio? Okay. Sasa uko tayari nikuuliza maswali matatu?
Yeah, niulize.
Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Sawa. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Yesu alizaliwa mji gani?
Bethlehem.
Bethlehem. Sawa. Swali la pili. Swali la pili Mr. Godfrey.
Yeah, Godfrey.
Yeah, Mr. Godfrey, yeah. Nataka kujua mfalme wa pili katika taifa la Israeli anaitwa nani? Mfalme wa pili wa Israeli anaitwa nani?
Mfalme wa pili wa Israeli. Hapo nimefeli.
Hapo umefeli. Basi ndugu yetu hapa Godfrey, swali la mfalme wa kwanza wa pili kwenye taifa la Israeli anasema amefeli. Sawa? Swali namba 3, nabii alokaa ama alomezwa na samaki mkubwa anaitwa nani?
Nabii Yona.
Nabii Yona. Basi ndugu yetu Christopher amejibu maswali yetu matatu, na swali la mwisho lilikuwa linasema nabii yupi ambaye alikaa kwenye kinywa cha samaki ama alimezwa na samaki mkubwa? Amesema anaitwa Nabii Yona. Basi mimi bwana nikupongeze kwa kwanza kwa kukubali kusimama na pia kujibu maswali haya, sawa. Lakini wewe kama Mkristo tunakupa nafasi ndogo uhamasishe Wakristo umuhimu wa kujifunza neno la Mungu. Sawa? Ongea nao hapo wanakutazama. Kuna umuhimu wote wa kujifunza maandiko ya Mungu matakatifu?
Ya, kiukweli kuna umuhimu sana wa kujifunza maandiko matakatifu. Na kitu cha kwanza ambacho mimi nimekuja kukigundua kwa sasa hivi, kuna swali la pili umeniuliza, mfalme wa pili wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Kujibu kwangu sijui, ni kweli sijui. Na hilo ni sababu ya uzembe wa kutokufuatilia dini. Lakini mengineyo tutakwenda sawa.
Sawa.
Cha msingi tuendelee kujifunza Biblia na tuhudhurie kanisani.
Sawa. Amina sana. Kwa hiyo swali hilo kidogo kama limekuumiza, yaani ulitamani ulijue, si ndio?
Ya, ni kweli kabisa, nitamani kulijua.
Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia leo unaweza sasa kwenda kufuatilia.
Bila shaka.
Bila shaka. Kwa hiyo tukutana siku nyingine, nadhani mambo yatakuwa fresh.
Nadhani nitakujibu.
Au si?
Ndio.
Basi Amina.
mpaka nyongeza yake nitakuongezea.
Amina. Basi ubarikiwe sana. Tunakushukuru sana kwa muda wako na kukubali kusimama, lakini pia tunakushukuru pia kwa kutoa neno lako kwa watu ambao wanaotutazama hapa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kujifunza neno la Mungu. Basi Mungu akubariki, tukuache uendelee na kazi yako.
Nashukuru sana.
Amina. Haya, sawa. Basi watazamaji wa Mkombozi TV, tunashukuru tumekutana na ndugu yetu hapa Christopher, tumemuuliza maswali yetu, amejibu na mengine ndio hivyo amesema atafanyia kazi, lakini zaidi tunaendelea kuangalia na kutafuta Wakristo wengine ili tuendelee kuulizana maswali haya. Lengo letu ni kuhamasisha Wakristo wenzetu watenge muda wa kuweza kujifunza na kujitafakari neno la Mungu. Mungu akubariki. Naomba uweze kusubscribe, uweze kushare, lakini uache na comment yako. Mungu akubariki sana.